Unaona ni kwenye uongozi, kwenye wachezaji au kwenye scout?
Siku zote baba akikosea lazima kifanyaje? Simba kinachosababisha iwe mbovu, uongozi kwanza. Uongozi wa Simba unapiga pesa, hutaki kusajili wachezaji, unamng'ang'ania Chama Saido. Mimi Simba nataka iwe daraja la pili, unajua kwa nini? Subiri iwe mshindi wa pili kwa nini? Ndugu mke wangu Simba, rafiki zangu Simba. Sasa hivi William Kazimia sasa hivi sio yuko maututi. Kwa kifupi, nilikuwa narudieni tena. Nalirudia tena. Uongozi wa Simba, ama daktari wapite kila nyumba Tanzania, waende wakawatibu akili washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia. Huo ni ukweli, na hii clip iende na washabiki wa Simba waone, waandamane, na wasipoandamana wakiwa utupu wa mnyama, Simba watasajili.
Kiufupi,
Ni wachezaji gani hasa unadhani ni tabu pale Simba, na kwako wewe unaona unawapendekeza ili kubaki na mpinzani wako mkiwa mnapambana, tuseme wachezaji gani ambao unaona ni
Simba wanatuzidi vitu viwili. Washabiki wa Simba wanatuzidi kuvaa jezi, kufua. Washabiki wa Simba wanatuzidi tu kucheza cheza, lakini ndani ya uwanja hamna chochote. Kibu Denis anapambana, lakini Kibu yuko kwenye tope. Kibu ni mchezaji alhamdulillah, lakini yuko kwenye tope. Kakutana na Nondo Mwamnyeto, kakutana na Okula. Angalia Gwede. Gwede kafanya nini? Waliokuwa wanasema sui nini? Sasa kilichobakia sasa hivi, Gwede atakuja kuwapiga goli tatu. Haki ya Mungu, Simba.
na wao wanasema sasa hivi Fred yuko vizuri.
Fred wa wapi? Wa Simba? Wa wapi?
Fred aliyoshinda goli moja.
Aliofunga yeye kwa Simba? Mungu wangu, chonka bojo batata na bamawe. Huyu Fred huyu atafunga Kagera, sio mimi.
mbona kakufunga wewe?
Yaani nasemaje? Imepigwa simu jameni, huku watu watakufa. Yanga kukubali mfungwe, tukakubali kupigwa chuma moja ili washabiki wa Simba roho zifanyeje? Ziamke amke. Huo ni ukweli. Uongozi wa Simba, sajili timu yenu ili muwe washindi wa pili. Azam, nataka niweke hadi Simba akicheza mechi tatu zote akazifunga, naomba washabiki wa Simba wachukue kisu, no, wachukue msumari, no, waende wakapike uji, uwe uji wa moto, wa moto we. Wataponiona wanivue nguo nianze kifudifudi, wachukue uji waweke kwenye sinia, uwe sinia waniweke kwenye mgongo, wachukue vijiko waanze kunywa uji mpaka uishe. Na serikali ikikuta na afanywa hivyo singilie, na haki za binadamu singilie. Najiamini ninachokiongea.
Umekuwa ukiahidi sana na baadaye mpaka unawaomba watu msamaha. Kipi kinakupa jeuri wewe mpaka ufanye hivyo?
Jeuri ni uongozi wa Yanga uko vizuri na wachezaji wa Yanga wako vizuri. Simba mbovu, ndio maana naweka hadi kwa kujiamini. Kingine, nimenunua pikipiki mbili, nimenunua kiwanja kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikiwa nzuri mimi nakuwa maskini. Naomba Mungu Simba ziwe kuwa mbovu, mimi nipige pesa.
Na ahadi zako mbovu.
Na hizi ahadi ndio zimenipa pesa.
Ahadi zako mbovu.
Subiri kwanza. Nilipiga ahadi moja ya kama uliona Azam mzunguko wa kwanza kwa mechi imekuwa suruhu. Nimepata pesa milioni 3, nimenunua kiwanja Mikese Morogoro. Nikaja nikapiga ile ya Wydad, kama mliona ile clip, nikasema Wydad anampiga Simba. Bahati nzuri Simba akasuruni, nipiga vile. Nikapata milioni 3, nimenunua bajaji. Kwa kifupi Simba inavyokuwa mbovu mimi napata pesa.
Ahadi Yanga na Azam. Ahadi Yanga na Azam.
No. Yanga ikiwa nzuri nakuwa boss.
Ahadi Yanga na Azam.
Sasa narudiani tena.
Yanga na Azam ahadi.
Simba anakutana na Dodoma Jiji. Wallahi wa billahi na hapa kwa niko nife kafiri. Naweka hadi. Simba akimfunga Dodoma Jiji, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, na wakiniogopa wananiogopa. Hii hadi itekelezwe, serikali isingilie na Umoja wa Mataifa usingilie na haki za binadamu wasingilie.
Wana Simba wanakusikia.
Wachukue msumari, huo msumari waweke kwenye moto wa upepe, huo mwekundu, wachukue kitambaa washike hilo, siwachome, waniweke kwenye tundu la pua, wafanye na jamhuri isingilie. Simba akimfunga Dodoma Jiji, najiamini Simba mbovu mpaka sasa hivi ilipo. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba iwe mbovu, mimi nitajirike, na sio mimi, tupo wengi tunaotajirika Simba inapokuwa mbovu. Wana Yanga wote tunakuwa mabosi.
Unakosa mpinzani.
No, si mpinzani ni Azam, sonaona anapambana. Sisi hatuna shida. Tumesajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya kimataifa. Aziz Ki yuko kwa ajili ya kimataifa. Hapa tu ni kwa ajili ya anacheza cheza. Sisi mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa na akili zote za viongozi zote ya Simba. Ndugu mwandishi wa habari, itafikia hatua sisi washabiki wa Yanga mababu tuta na hapa kweli.
Ni hivi Kiufupi viongozi wetu tujipange, tusajili wachezaji. Msimu ujao tumfunge Yanga, msimu ujao tuchukue ndoo, msimu ujao twende nusu fainali mpaka fainali.